Historia fupi na wasifu wa mpendwa wetu marehemu Padre Peter Sabinus Assenga. Kuzaliwa. Padre Peter Sabinus Assenga alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1958 Mashati, Rombo, mkoa wa Kilimanjaro. Alikuwa mtoto wa marehemu Sabinus Mkoni na mama Dionisia Mka Mhindi. Sakramenti za awali. Padre Peter alibatizwa tarehe 23 Mei mwaka 1958 katika parokia ya Mashati Rombo. Alipokea sakramenti ya komunyo ya kwanza na kipaimara tarehe 15 Oktoba mwaka 1969 katika parokia ya Mashati Rombo. Elimu. Padre Peter alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Woka kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1970. Kisha alihamia katika shule ya msingi Kirwa kuanzia 1971 hadi mwaka 1973. Padre Peter alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kilimanjaro Boys kuanzia mwaka 1974 na kuhitimu mwaka 1977. Baada ya masomo ya sekondari, Padre Peter alifanya masomo ya awali ya falsafa pre-philosophy katika seminari ndogo ya Usa River kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1979. Baadaye Padre Peter alijiunga katika seminari kuu ya Ntungamo iliyopo Bukoba kwa masomo ya falsafa kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1982. Maisha ya utawa na upadre. Padre Peter aliingia novisiati iliyopo Magamba Lushoto, Tanga tarehe 5 Julai 1982 na kufunga nadhiri ya kwanza za kwanza tarehe 6 Julai mwaka 1983. Kisha aliendelea na masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Tomaso wa Aquino iliyoko Nairobi, Kenya kuanzia mwaka 1983 hadi mwaka 1987. Padre Peter alifunga nadhiri za daima tarehe 23 Mei mwaka 1986 na kupewa daraja ya ushemasi tarehe 7 Disemba mwaka 1986. Na mnamo tarehe 30 Mei mwaka 1987 alipewa daraja ya upadre. Utume wake katika kanisa. Mwaka 1987 Padre Peter alitumwa kwenda masomoni katika chuo kikuu cha Fribourg, Uswisi, ambako alifanya masomo ya juu na kutunukiwa shahada ya uzamili master's degree katika masomo ya sayansi ya dini na teolojia, dogmatic theology. Padre Peter alifanya pia masomo maalum katika falsafa ambayo ni modern philosophy na metaphysics, ambapo alihitimu mwaka 1991. Baada ya kurejea Tanzania, Padre Peter alitumwa kwenda parokia ya Mulago, Kampala nchini Uganda, ambako alihudumu kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1994. Kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 2000 alikuwa mwalimu na mlezi katika seminari ya Shirika la Roho Mtakatifu iliyoko Njiro, Arusha. Mnamo mwaka 2000 aliteuliwa kuwa msajili katika taasisi ya taalimungu ya Kimmage Manor, Jamhuri ya Ireland, nafasi aliyoishika hadi mwaka 2004. Kuanzia mwaka 2005 hadi 2006 Alihudumu kama mlezi katika nyumba ya malezi ya Shirika la Roho Mtakatifu Nairobi, Kenya. Mwaka 2006 Padre Peter alitumwa tena katika seminari ya Shirika la Roho Mtakatifu Njiro, ambako alihudumu kama mwalimu na mlezi hadi mwaka 2009. Katika kipindi hiki aliteuliwa pia kuwa mlezi wa walei wa misionari wa Shirika la Roho Mtakatifu Lay Spiritans nchini Tanzania. Mwaka 2009 Novemba, Padre Peter alitumwa kufanya utume nchini Uingereza ambako alihudumu kwa uaminifu kwa takriban miaka 7. Tarehe 5 Januari mwaka 2015, Padre Peter Assenga alirejea Tanzania na kuteuliwa kuwa paroko wa parokia Mtakatifu Agostino Salasala, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, nafasi aliyoitumikia kwa moyo wa dhati na uaminifu hadi kufariki kwake. Mwaka 2022, akiwa bado paroko, Padre Peter alichaguliwa kuwa msaidizi wa mkuu wa Shirika la Roho Mtakatifu Provinsia ya Tanzania, nafasi aliyotumikia kwa uaminifu hadi kufariki kwake. Maradhi na kifo. Padre Peter aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani na kutibiwa katika hospitali mbalimbali nchini na nje ya nchi. Alitibiwa katika hospitali za Rabininsia, Kitengule na nyinginezo nchini. Pia alipata matibabu nchini India. Siku ya Ijumaa tarehe 27 Februari 2026 majira ya saa 8:30 mchana, akiwa na umri wa miaka 68, Padre Peter aliaga dunia akiwa anapatiwa matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Padre Peter atakumbukwa kwa upole, ukarimu, ucheshi na upendo wake katika malezi ya waseminaristi. Pia atakumbukwa kwa majitoleo yake, usikivu na ushauri katika utume wake popote alipokuwa. Tunamkabidhi Padre Peter kwa Mungu na huruma ya upendo aliyotumikia kwa uaminifu na ukarimu mkubwa katika maisha yake yote ya kitawa, kimisionari na upade. Tunamwomba Bwana Mungu wa huruma na rehema ampe furaha milele mbinguni na kuzawadiwa taji la ushindi kwa utumishi wake uliotukuka kwa kanisa na shirika lake. Raha ya milele umpe e Bwana. Padre Peter apumzike kwa amani.